Naam, karibu. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Tuna mengi ambayo tunaangazia kama ambavyo nimekujuza katika muhtasari wake, lakini tukianza safari yetu ya kimichezo hii leo, ni kufahamishe kwamba kikosi cha Young Africans chenyewe kinajiandaa na vya kutosha tu kuhakikisha kwamba kinafanya vyema katika mchezo wake ujao wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara dhidi ya Pamba Jiji ambao unachezwa Alhamis ya wiki hii pale Azam Complex Chamazi. Meneja wa habari na mawasiliano ya Yanga Ali Kamwe anasema kamwe hawatoibeza Pamba Jiji na kuwa wanaanza ligi kutokana na vile ambavyo walikuwa wameanza ligi kwa mwenendo wa kusuasua, lakini pamoja na mambo mengine anaamini kwamba wamejipanga vyema kuelekea mchezo huu.
Tarehe 3 pale Azam Complex majira ya saa 12 jioni, Young Africans Sports Club itakuwa na mwendelezo wa ligi kuu ya NBC na safari hii tutacheza na Pamba kutoka Mwanza, Pamba Jiji, miongoni mwa timu ambayo na yenyewe haijaanza vizuri sana, lakini tunafahamu wote changamoto kutokana na timu ambazo hazijakuwa na matokeo mazuri dhidi ya Young Africans, mechi inakuwa ngumu. Kwa hiyo msisitizo wangu ni ule ule kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Wachezaji wetu wanatuhitaji sana sana sana, sauti zetu wanahitaji sana, hari zetu wanahitaji sana, morali zetu, kuhakikisha tunawashangilia waweze kutupatia matokeo mazuri zaidi. Sasa hivi tumeshakusanya alama 9, alhamdulillah, tumeshasogea vizuri kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo, lakini kama ilivyo ada ya Young Africans, nafasi yetu pendwa ni namba 1, na harakati ya kuelekea kwenye nafasi ya kwanza itaendelea siku ya tarehe 3 dhidi ya Pamba Jiji. Tujitokeze kwa wingi Azam Complex, tayari tiketi zitaanza kuuzwa. Tuende tukaishangilie timu yetu kama ambavyo tulifanya mechi dhidi ya KMC. Mechi ni usiku, lakini tulikuja kwa wingi, tukarudie tena kwenye mechi dhidi ya Pamba, na naamini inshallah tutapata matokeo mazuri ya kusogea kwenye nafasi yetu ya kwanza. Safari hii ya sasa hivi tunaelekea kileleni. Mwambie jirani yako Yanga wanaelekea kileleni na hakuna wa kutuzuia.
Naam, Pamba Jiji yenyewe wanaendelea na mazoezi makali kujiandaa na mchezo huo dhidi ya Young Africans. Na kwa mujibu wa ofisa habari wa kikosi hicho Moses Williams, anasema kikosi chao kipo vizuri na kinaendelea kujiwinda, akiamini kwamba mechi wanayokwenda kucheza inakwenda kuteka hisia za watu wengi zaidi.
Kimsingi maandalizi yanaendelea vizuri. Tunafahamu tunaenda kucheza mechi ngumu dhidi ya Young Africans, miongoni mwa timu kubwa, miongoni mwa timu bora. So far wanaendelea kufanya vizuri kwa level yao. Tumeanza msimu vibaya, lakini haimaanishi tuna timu mbaya. Matokeo hayajawa mazuri kwa upande wetu, lakini tunaamini kupitia michezo ambayo imepita, technical staff kuna kitu ambacho wamekiona, naamini watakirekebisha kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata. Yes, ni mchezo mgumu, ni mechi nzito, ni mechi kubwa, lakini hizi ni aina ya mechi ambazo ukiwa timu kubwa pia unatakiwa kuonesha watu namna ipi unaweza ukapingana nao. Kwa hiyo tunaenda kwa tahadhari kubwa, lakini tunaamini ni mechi ambayo tunaenda kufanya vizuri. Watu wengi inawezekana wakawa wamekata tamaa, wameanza kuzungumza vibaya kuhusiana na sisi, lakini tunawakumbusha hii bado ni Pamba Jiji. Hakuna mtu ambaye anaweza akatuzungumzia sisi kuliko sisi ambao tunaweza tukasema. Kwa hiyo tunaenda kwenye mechi ngumu na Alhamis tunaenda kutoa mechi pale Chamazi dhidi ya Young Africans.
Naam, ni Moses William huyo, ofisa habari wa Pamba Jiji. Lakini kesho kwenye ligi kuu soka NBC Tanzania Bara kuna mchezo mmoja pekee unachezwa kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Wenyeji Tanzania Prisons wanaokaribisha Fountain Gate, na mchezo huu utaanza majira saa 10 kamili za jioni. Katika mkutano na waandishi wa habari hii leo, makocha wa timu zote mbili wamezungumza kuhusiana na maandalizi yao.
Hali sio mbaya sana na sio nzuri sana kisaikolojia. Tumetoka kupoteza mchezo, hatujashinda hata mchezo mmoja. Kikubwa kama walimu tunatakiwa kuwajenga wachezaji kisaikolojia na kiujanja na ufundi ili waende wakaperform kwenye game ya kesho, wapate raha angalau ya kushinda mchezo mmoja, utaleta morali. Ukiangalia wenzetu hawakuanza vizuri, lakini baada ya kuwajenga wachezaji wao kisaikolojia wamepata matokeo, morali yao iko juu. Tunajua kabisa mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu. Timu ya Fountain Gate ni nzuri, na bahati moja nzuri au mbaya, safari hii kwenye Premier League tunakutana na walimu ambao tumesoma pamoja RSNA. Kwa hiyo tunajaribu kushindana kuonyesha nini tunacho. Napenda kuipongeza timu pinzani, wana mwalimu mzuri, ameonyesha kitu chake. Sasa mtihani umebaki kwetu sisi, we have to prove as well kama yeye anavyofanya.
Kubwa sisi tunatambua Ni aina gani ya mchezo ambao tunaenda kucheza siku ya kesho. Tunawaheshimu Fountain Gate, ni moja ya timu nzuri. Ni timu ambayo imefanya vyema mpaka sasa hivi, ukiangalia ni timu ambayo imefanya vyema. Lakini hata sisi pia tuko vizuri kwa sababu bado hatujapata rhythm ya kupata pointi tatu. Lakini ukiangalia ratiba na mechi za away tulijitahidi kadri ya uwezo wetu wa kukusanya pointi moja moja. Baada ya hapo tumeweza kupoteza mchezo ulioisha. Kwa hiyo hapa tunakuja nyumbani. Kwa hiyo tunachokihitaji hapa hakuna kingine zaidi ya pointi tatu.
Lengo letu ni kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu hata tulipoanza katika timu yetu nadhani unaona kuna mapungufu yalikuwa yanatokea. Sasa kila siku sisi walimu tunazidi kujaribu kupunguza yale mapungufu, lakini pia usisahau tuna ingizo la wachezaji ambao walikuwa hawana vibali, kuna baadhi wameshaingia na wengine wataendelea kuingia. Kwa hiyo sasa malengo ni kuendelea kufanya vizuri, sio kwamba tufanye tu vizuri katika mechi hizi mbili tatu alafu baadaye tufanye vibaya. Hapana, tunapendana, tuna mshikamano, umoja kwa viongozi, umoja kwa wachezaji wetu, umoja kwa mashabiki wetu. Labda atokee kidudu mtu, lakini kama tunaendelea kupendana na kushikamana hivi, kusikilizana, watu wanapata maelekezo kwenye mazoezi, yale tunayofundisha wachezaji wakiyashika vizuri, mimi sidhani kama tutaleta kutetereka. Tutashindana, ndio tutakutana na ugumu katika mechi, kuna wakati tutapata matokeo yale ya aina tatu yatatokea tu, labda kuna siku tutapoteza, kuna siku tutatoa sare, kuna siku tutashinda.
Na tumefanya mazoezi mema, tumejiandaa vizuri kama vile vile, na kila mchezaji ako sawa kwa kupambana kesho. Yoyote tu, kila mchezaji ako na hamu ya kupambana kesho. So kwa coach yeye ndiye ataamua mgani atatutafutia point, na kila mtu ambaye atatafuta aseme kwa lineup ndio ule ule, tutatafuta matokeo kesho ili tuendeleze kukua tu vizuri kwenye msimamo wa ligi.
Naam, na kuelekea mchezo huo wa kesho, mlinda mlango wa Tanzania Prisons Musa Mbise anasema mchezo huo utakuwa ni muhimu kwao ili kupata alama tatu. Akiendelea na mazoezi katika uwanja kumbukumbu ya Sokoine huko Mbeya, Mbise anasema pamoja na uchovu waliokuwa nao na safari ndefu ya kutokea kule Lindi mpaka Mbeya, yeye na wachezaji wake wamezungumza, lengo ni kuhakikisha kwamba alama tatu zinasalia nyumbani.
Tumejiandaa vizuri japokuwa tuna mchoko wa safari, lakini haitakuwa sababu sisi ya kupoteza mchezo kesho. Tunaamini wachezaji wote tuna morali, japo tumetoka kupoteza mechi ya jana na Namungo, lakini mechi ya kesho tutapambana kadri ya uwezo wetu, tutamini tutapata matokeo mazuri. Hatuna changamoto yoyote, lakini ni zile small details tulizozifanya mechi ya jana ndio zimepekea mpaka sisi tukapoteza mchezo, lakini hatuna changamoto kubwa ya kusema kwamba kunyosheana vidole, tatizo lilikuwa hapa, tatizo lilikuwa hapa, lakini ni umakini uliokosekana jana, basi tuliadhibiwa jana. Mchezo utakuwa ni mgumu, tutaingia tukiwaheshimu kwa sababu wanashikilia nafasi ya pili. Tutaingia kwa tahadhari kubwa. Ukiangalia wana consistency nzuri ya ushindi hapo kabla ya game ya Ken Gold hawajacheza, lakini takriban mechi kama tatu mbili hivyo wamepata matokeo, lakini sisi kesho tutaingia kwa morali kubwa tukiamini ni uwanja wa nyumbani wa kwanza kupata matokeo mechi yetu ya kwanza. Sisi tumejipanga kama tulivyocheza mechi zilizopita nyuma, tutaingia kwa morali kubwa, tutaingia kwa umakini mkubwa, tusifanye makosa karibu ya mdomo wa goli. Naamini kesho tutafanya vizuri zaidi ya mechi zilizopita. Wasivunjike moyo, wazidi kututia moyo katika changamoto zote tunazopita, tukiwa na furaha, tukiwa na huzuni, basi wasife moyo kututia moyo.
Naam, baada ya kupata sare ya 1-1 na Singida Black Stars, timu ya JKT Tanzania yenyewe imeanza maandalizi ya kuikabili Ken Gold ya Mbeya katika mchezo mwingine wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara ambao utachezwa mwishoni mwa juma hii na bila shaka itakuwa ni Ijumaa. Ofisa habari wa JKT Tanzania Masau Bwire anasema wanatembea kifua mbele wao na wachezaji wakati huu ambapo tayari wameanza kupokea mfumo wa kocha wao mpya Ahmad Ali.
Kikosi chetu kimeelekea Mbeya ambapo tutakuwa na mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Ken Gold. Ni mechi ambayo sisi hatuibezi wala tuidharau, pamoja na kwamba Ken Gold matokeo yao sio mazuri sana katika mechi ambazo wamecheza. Sasa sisi hatuendi kwa mtazamo huo. Sisi tunakwenda Mbeya kwa maana kwamba tunakwenda kucheza na timu iliyopo katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara iliyojipanga na iliyojiandaa. Sasa kwa namna ya uhitaji tulionao, maandalizi tunayoendelea kuyafanya kuelekea mchezo huo na matarajio yetu Kikubwa uhitaji wa ushindi wa alama 3 katika mchezo huo unatuongezea hamasa zaidi ya kupambana kuhakikisha dakika 90 zitakapokuwa zinamalizika tuwe tumepata ushindi kwenye huo mchezo. Kikosi chetu si kwamba tunajivuna, ni kikosi bora sana msimu huu. Ni timu ambayo inacheza kitimu, ni timu ambayo ina uwezo mkubwa, ni timu ambayo inacheza mpira kila mmoja akitazama anapenda aendelee kutazama. Na muda wote dakika zinavyosogea ndivyo hivyo kasi ya kushambulia kutafuta ushindi inavyoongezeka.
Naam, Ken Gold na wenyewe wanasemaje kupitia kwa kocha mkuu wao Jumanne Chale yamewataka mashabiki na wapenda soka kuwa wavumilivu na kumpa muda katika kipindi hiki cha mpito ambacho timu yake inapitia, ikiwemo matokeo mabovu uwanjani ili arekebishe mapungufu yaliyopo. Pamoja na mambo mengine yale ambayo yanapitia Ken Gold, kocha Jumanne Chale anasema malengo ya kikosi hicho ni kusalia kwenye ligi kuu soka NBC Tanzania bara, huku akiwabeza wote ambao wanadhani timu yake itashuka daraja kwa madai kuwa ni mapema sana kuwaza hivyo.
Hapa ni katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya, na hii leo Ken Gold wakiwa nyumbani wanatumia siku hii ikiwa ni moja ya takwa la kikanuni la bodi ya ligi hapa nchini kutumia siku hii kutafakari wapi walipo, wanakoelekea na nini cha kufanya.
Lazima watupe moyo kwanza, alafu lazima watusupport kwa hali na mali, kwa sababu hii ligi ni kubwa na Ken Gold imekuja kama timu ya chini, au sio? Lakini wao wanapashwa wajue hilo, na lakini pia lazima wahakikishe wanaisaidia Ken Gold kwa mazingira yote yalikuwa kwenye ligi. Ken Gold isiendelee kupoteza mechi zake. Hapa ilipofikia tumekataa, ni mwisho.
Kupoteza michezo mitano na kusale mchezo mmoja, matokeo haya bado kamwe hayajawakatisha tamaa baadhi ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla. Hata hivyo, wanasema utimamu wa mwili umekuwa ni changamoto kubwa kutokana na ratiba na mikiki mikiki ya ligi kuu, lakini daktari wa kikosi hiki Stanley Ndimwene anasema swala hilo ameliona na analifanyia kazi.
Bahati, wakati mwingine bahati inakuwa iko upande wetu, lakini tuko vizuri na tunaendelea kujijenga. Naamini timu itakuwa vizuri zaidi.
Naona ni fatiki ambayo ilikuwa imeingia kwa wachezaji kwa sababu tulikuwa tumetoka kwenye safari tukawa hatujapumzika, then tukaja tukacheza mechi kubwa sana, alafu tena tukaja kucheza, tumepumzika siku mbili, tukaja kucheza hii.
Sio bado tuna matumaini, matumaini yapo. Tunaamini tutakaa sawa, ni kipindi cha mpito, tupo kwenye lose situation, wapo watu wanapitia kwenye winning situation. Mpira ni mchezo wa muda, hizi ni mbio ndefu.
Matokeo bado si ya kuridhisha kwa wachimba dhahabu hawa wa Ken Gold, kwani kunako msimu wa ligi kuu wana alama moja tu ambayo wameipata katika mchezo uliopita dhidi ya Tabora United na michezo mingine yote wamepoteza. Je, kupitia Ken Gold Media Day itakuwa ni mwarobaini wa kufanya vizuri zaidi kuelekea michezo mingine iliyosalia? Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Naam, nasi tujionee kile ambacho umetuandikia katika kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Tulikupa swali nawe bila shaka umetupa maoni yako, na swali ilikuwa nasema nini maoni yako juu ya alama ambazo zimevunwa na timu yako kwenye ligi kuu soka NBC Tanzania bara mpaka sasa ni yapi maoni yako? Nawe umetuandikia kitu gani hapo? Tukianzia na ukurasa wetu wa Instagram anasema Ekron Junior Masilu, kwa upande wa timu yangu ya Yanga mpaka sasa tunaenda vizuri, mechi 3.9, lengo letu ni kutetea kombe kwa uwezo wa Mungu tutafanikiwa. Bei wa Bongo binafsi najivunia na mnyama, yani ni ubaya ubwela. Mustafa Santala anasema ligi imekuwa ngumu sana msimu huu, kila timu imejiandaa vizuri. Ni ukurasa huo wa Instagram. Lakini pia kule Facebook Mbwana Dibu anasema mpaka sasa alama zilizovunwa na timu yangu Azam FC haziridhishi na haziakisi malengo ya timu kwa msimu huu, kwa kuwa nafasi mbili za juu. Performance ya timu na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja unatia mashaka. Lakini Jalia Maali anasema Yanga inafukuza mwizi kimya kimya, michezo mitatu alama 9, haijapoteza mchezo tangu kombe na ngao, naona ipo kwenye mwendelezo Mzuri sana. Lakini Emmanuel Marwa yeye anamaliza kusema anaipongeza klabu yangu ya Simba kwa kushinda michezo yote minne, benchi la ufundi likiongozwa na kocha wa boli Fadlu Davids na players kiukweli wanajituma sana na kuipambania Simba yetu. Tunaamini kwa mwenendo huu kila kikombe ni chetu. Lakini kule kwenye ukurasa wa X, Daniel Daudi anasema kutoka Morogoro, msimu huu wa ligi ina msisimko sana na hakuna matokeo yaliyozoeleka, timu fulani kujikusanyia magoli mengi katika mechi chache. Lakini Kim Godson anasema mimi kama shabiki wa Yanga nimefurahishwa kwa sababu kuna wakati timu inatakiwa kuangalia alama tatu muhimu za kutufikisha kwenye ubingwa. Na maskini jeuri anasema mimi Simba Sports nimefurahishwa sana na mwanzo mzuri na kujituma kwa wachezaji, hakika huu ni msimu wetu. Leo tulionayo kwenye Mshike Mshike Viwanjani ni kufahamisha kwamba Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Wallace Karia amefungua kozi ya matumizi ya kifaa cha usaidizi wa picha tembezi kwa mwamuzi kwa maana VAR kwa waamuzi wa kanda ya 5. Kozi hiyo siku 5 inajumuisha waamuzi 22 kutoka mataifa 11 ya nchi mwanachama wa kanda hiyo. Mwandishi wetu Hassan Mvula na taarifa ya kina.
Mafunzo hayo yana lengo la kutanua wigo mpana kwa waamuzi ili wafanye kazi zao kwa ufanisi zaidi. Karia amesema shirikisho la soka barani Afrika CAF linakusudia kuendesha kozi kama hizi ili kuwajengea uwezo wa waamuzi wake kwenye mashindano ya kimataifa.
Nia ya CAF ni kuhakikisha kwamba angalau nchi zote zinakuwa na VAR kwenye viwanja vyake, lakini pia nia ya baadaye ni kuhakikisha kwamba michezo yote ambayo inachezwa Afrika inakuwa inatumia VAR, kwa sababu hatuna ujanja tena wa kukwepa matumizi ya VAR. Lakini kama mnavyofahamu kwamba VAR ni jambo ambalo linampa nafasi ya pili mwamuzi kuweza kwenda kuangalia na kuweza kufanya maamuzi vinginevyo baada ya maamuzi yake ya mwanzo. Au sehemu nyingine tunachotaka ni kwamba kabla hajafanya maamuzi sehemu yenye utata atakwenda kuangalia afanye maamuzi.
Kwa upande wake, mkufunzi wa FIFA ambaye ni miongoni mwa waendeshaji wa kozi hiyo, Leslie Liunda, amesema Tanzania ni miongoni mwa nchi zitakazonufaika kwa kozi hii.
Waamuzi walikuwa wanaitwa labda mara mbili kwa mwaka ili kutengeneza waamuzi. Kwa hiyo na darasa la VAR wanapolifanya watu au wale wanaoshiriki hawapashi kuzidi 30. Kwa hiyo utaona kwamba kwa mwaka mzima labda walikuwa wanaweza kutengeneza waamuzi labda 60, na katika wale 60 unaweza kukuta 20, 25, 30 ndio wataweza kufuzu kuweza kutumia, kwa sababu kusoma ni kitu kingine na kufuzu kutumia ni kitu kingine. Kwa hiyo kupitia utaratibu huu kwa kanda zote ambazo wamepita, kanda zote sita, takriban waamuzi zaidi ya 150 watakuwa wametengenezwa. Kati yao kupitia hili zoezi ambao wamelifanya, wale watakaokuwa wamepatikana kuwa bora zaidi ndio watakaokuwa wanaendelezwa kwa matumizi ya VAR kwa ajili ya kuwajengea uwezo na kuwajengea ufahamu zaidi.
Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Mechi za nusu fainali za ngao ya jamii kwa wanawake zinatarajiwa kuchezwa Jumatano ya wiki hii kwa kushirikisha timu 4: Simba Queens, JKT Tanzania, Yanga Princess pamoja na Ceasiaa Queens ya Iringa. Akizungumza na Azam Sports, ofisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo anasema mechi hizo zitachezwa kwenye uwanja wa KMC Complex na hakutakuwa na kiingilio.
Mambo yako tayari kuelekea kwenye ngao ya jamii kwa wanawake 2024 na tayari timu zote hivi tunavyozungumza ziko hapa Dar es Salaam kwa sababu michezo hiyo ama shindano hilo litafanyika kwenye uwanja wa KMC. Ceasiaa ya kutoka Iringa wao wameingia leo. Timu nyingine zenyewe ziko hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo shindano tayari limekwisha fika, lakini maandalizi mengine yote katika upande wa utawala yako sawa. Timu nazo pia vile vile zinaendelea na maandalizi, kwa maana timu sasa binafsi kila mmoja namna ambavyo anajiandaa kuelekea kwenye michezo hiyo. Michezo hiyo itachezwa nusu fainali, zitachezwa zote katika siku moja, na mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu na mchezo wa fainali pia zitachezwa siku moja. Nusu fainali ya kwanza itakuwa ni saa 7 mchana na nusu fainali nyingine itakuwa ni saa 10 za jioni. Nusu fainali hizi zinawakutanisha kina nani? Nusu fainali hizi zinawakutanisha JKT Queens dhidi ya Ceasiaa Queens, lakini pia Simba Queens dhidi ya Yanga Princess.
Namna sasa tutazame maandalizi kwa timu zote nne shiriki, tukianzia na Yanga Princess ambayo yenyewe imetamba kuibuka na ushindi katika mchezo huu wa nusu fainali, lakini hapa wanacheza na watani wao wa jadi Simba Queens. Kama kawaida mchezo huo unachezwa Oktoba 2 na ni kwenye uwanja wa KMC Complex, lakini meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe yamewataka wapenzi na mashabiki wa wananchi kujitokeza kwa wingi kwenda kuiunga mkono timu yao.
Ni muda mrefu sana mmekuwa mkiiona Yanga Princess kwenye social media tu, imempiga mtu goli ngapi, imempiga mtu goli ngapi, lakini hii ndio fursa adhimu sasa ya mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans kujumuika kwa pamoja pale KMC Complex siku ya tarehe 2 kuja kuishuhudia Yanga Princess mpya kabisa chini ya kocha Edna Lema, timu ikiwa imerekebishwa vizuri, usajili mkubwa umefanyika na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ametupa mechi nzuri kwenye siku ya kuionyesha Yanga Princess yetu inafananaje. Na waomba mashabiki wa Young Africans, kama ambavyo tumekuwa tukisupport timu yetu ya senior team, tujitokeze kwa wingi sana KMC Complex siku ya tarehe 2 kuja kuishangilia timu yetu Yanga Princess, kuja kuwapa nguvu na morali wachezaji wetu, na ninaamini inshallah kwa quality ambayo imetengenezwa kwenye kikosi chetu, kwa ubora wa benchi la ufundi, itakuwa siku nzuri kwetu kupata matokeo mazuri, na utakuwa ndio mwanzo mpya wa Yanga Princess tishio msimu huu ambao unakwenda kuanza.
Kwa upande wa watani zao wa jadi Simba Queens, na wenyewe kupitia kwa kocha mkuu wao Yusuf Basigi anasema kikosi chake kipo tayari kwa mchezo huo na wachezaji wameonekana kuwa na morali ya hali ya juu. Akizungumza na kipindi hiki, Basigi anasema licha ya kuwa na muda mfupi na timu hiyo, lakini yupo tayari kwa ajili ya mapambano na wataingia uwanjani kwa kumheshimu mpinzani.
I know that in every country we have derbies. And even when I was in Ghana, I knew about these two teams because some of my players that I play for Yanga.
Nafahamu kuwa kila nchi kunakuwa na dabi, na hata nikiwa Ghana nilikuwa najua kuhusu timu hizi mbili kwa sababu baadhi ya wachezaji wangu walikuwa wamewahi kucheza klabu ya Yanga, hivyo nazifahamu. Na tuliwahi kuwa na mchezaji mmoja wa Kenya ambaye aliwahi kuchezea Simba, na alikuwa ananiambia mvuto wa mechi hizi ambazo zinahusisha timu hizi mbili.
So I know about that. There was even one Ghanaian player who played in Simba before.
Naamini itakuwa mchezo mzuri. Sijawaona wapinzani wangu bado, lakini wachezaji wangu wanajiamini sana na wako tayari kwa mchezo.
He used to tell me how to play against Yanga. So already they are motivated.
Wanajua, na hata nikiwaona mazoezini napata hamasa pamoja na benchi langu la ufundi.
And if I look at their response at training, I am also motivated together with my technical staff.
Kila mmoja yuko tayari na niko tayari pia. Naomba mashabiki waje watupe ushirikiano wa kutosha ili tujisikie tuko nyumbani, maana niko mbali na nyumbani lakini bado niko nyumbani.
Everybody is ready, and I'm also ready. That the supporters should also give me the maximum support so that I'll feel at home, because I am away from home and I've come home.
Nipo nyumbani ambapo ni mbali na nyumbani, na mwisho wa siku nina furaha kuwa na Simba.
I think that now I'm home.
Naam, kwa kocha wa kikosi cha Ceasiaa Queens Shabani Zanzibar anasema licha ya ugumu wa kupata timu za wanawake, lakini hadi sasa wapata mechi tatu za kirafiki kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya JKT Queens, huku akiwa na matumaini makubwa ya kuibuka na ushindi. Muhammad Nyaulingo na taarifa ya kina.
Akizungumza na Azam Sports, kocha huyo amesema kila kitu kinakwenda sawa kwenye uwanja wa mazoezi licha ya baadhi ya wachezaji kuwa majeruhi.
Ugumu wa kupata mechi za wanawake ni mkubwa, yani ni mkubwa sana. Hata mechi tulizoziandaa sisi za friend mechi sio za watoto wa kike.
Hata hivyo, bado wachezaji wa kigeni watatu kati ya watano hawajajiunga na timu hiyo, lakini hiyo haimpi wasiwasi wowote mwalimu wa walimbwende hawa.
Ni wachezaji ambao tunawategemea, wanaathiri mbinu kwa namna moja ama nyingine, lakini Sio moja kwa moja, kwa sababu hata tulionao pia tunawaamini. Wakifika wale tutafanya nao mazoezi, wakiingia kwenye mfumo tutaenda kucheza nao, ila kama watakuwa bado wana shida kidogo tutawatumia wao.
Je, utayari wa wachezaji ukoje kuelekea mtanange huo?
Tumejiandaa vema kukabiliana na JKT. Mpinzani tunaamini yupo muda mrefu kambini, lakini sisi hatumuogopi, tunamheshimu kwa sababu na sisi tunahitaji kushinda kwenda fainali. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuanzia sisi wachezaji mpaka benchi la ufundi. Tupo tayari kwenda kupambana kwenye ngao ya hisani. Mpaka tulipofikia morali iko juu na muunganiko kwa kiasi kikubwa upo vizuri. Mwalimu kwa upande wake kajitahidi kutuunganisha. Tunaamini muunganiko upo sehemu sahihi, utatupatia kitu kizuri.
Walimbwende hao wamefanya mazoezi ya mwisho asubuhi ya leo katika uwanja wa chuo cha Mkwawa, tayari kwa wameanza safari kuwafuata wapinzani wao JKT Queens. Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Iringa.
Naam, wakati Ceasiaa Queens wenyewe wakitamba kufanya vizuri katika mchezo wao dhidi ya JKT Queens, kwa upande wa mafande wa JKT Queens kupitia kwa kocha mkuu wao Esther Chabruma anasema wanaamini kwamba maandalizi waliyofanya au wanayofanya yanatosha wao kupata ushindi mbele ya mpinzani.
Kubwa, wachezaji wana hali nzuri, watu wako kwenye morali ya kutosha kuelekea kwenye huo mchezo. Majeruhi tunao baadhi ya wachezaji wako watatu, wale ambao walitoka kwenye timu ya taifa ya under 17 waliokuwa kwenye kushiriki mashindano kule Tunisia, au ndo majeruhi tunao watatu, lakini kubwa wanaendelea vizuri, lakini na wale niliokuwa nao wako sawa kwa ajili ya mechi hizo zinazofuata.
Naam, lakini tukisalia hapo hapo kwa JKT Queens, wenyewe leo wametembelea kituo cha watoto wenye mahitaji maalum cha Mother of Mercy Orphanage Center kilichopo Madale Flamingo. Watoto hawa walifurahi sana kujumuika na wachezaji, lakini pia wachezaji wakakabidhi baadhi ya mahitaji ambayo muhimu kwa ajili ya kuwafariji. Na pamoja na mambo mengine, undani na taarifa hiyo na Karen Moses.
Mratibu wa JKT Queens Esther Rioba anasema tukio hili ni ibada maalumu inayorudisha fadhila kwa jamii kabla ya kuanza kwa msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania kwa upande wa wanawake.
Lengo la timu ya JKT Queens kuja hapa katika hiki kituo cha Mother of Mercy ni kuja kuwatembelea watoto wenye mahitaji. Watoto hawa tuliona sisi ni muhimu sana kuja kama sehemu ya ibada ya timu yetu.
Kwa upande wake, nahodha wa JKT Queens akifikisha shukrani zake za dhati kwa mlezi wa kituo hicho Christina Ishengoma pamoja na kijana anayepata malezi katika kituo hicho, wamewashukuru wachezaji pamoja na viongozi wa timu hiyo.
Msaada huu tumeupokea kwa furaha kubwa na tumeendelea kumshukuru Mungu na kuwashukuru waliotuletea huu msaada. Tunamwomba Mungu awabariki na waongezee mali walipotoa.
Mimi nipende kutoa shukrani za dhati kwa timu yetu ya Tanzania Queens imeweza kufika maeneo haya. Mimi niseme hivi, tuzidi kuombea aweze kufanikiwa.
Nahodha wa JKT Queens Esther Mabanza amesema wao kama wachezaji wana wajibu wa kuwa karibu na jamii.
Sisi kama timu tumeweza kuiwa kuweza kufika katika hiki kituo, kuweza kujoin na kufeel hali ambayo iko katika hii sehemu. Ni sehemu tumeweza kuwapata wadogo zetu, walezi na wazazi ambao wakiendeleza shughuli hizi katika hii kituo. Ni jambo zuri ambalo sisi kama JKT tumeweza kuiwa kwa maana ya kuweza kusocialize na kituo hiki kilichopo Madale.
Kituo hicho kilianzishwa mwaka 2008 kikiwa na watoto 9 hadi kufika sasa kina jumla ya watoto 82, miongoni mwao wameshamaliza kidato cha 4, wengine wanasoma kozi za sheria, huku vijana watatu wakiwa wamehitimu elimu ya msingi mwaka huu. Kennedy Moses, Azam Sports.
Naam, ni jambo zuri na la faraja kurejesha tabasamu kwa jamii. Lakini kumbushe kupitia chaneli zetu za kimichezo leo siku saa 4 kamili Azam Sports 3 HD Villarreal watakipiga na Las Palmas. Huo ni mwendelezo wa ligi kuu soka nchini Hispania, La Liga. Na tutakaporejea katika mshike mshike tulionayo, Wanachama na mashabiki wa Yanga kutoka Hingawali Mtama mkoani Lindi wazindua tawi lao. Na Wizara ya Michezo wameomba kutazama mchezo wa pool table kwa jicho la kipekee kama ilivyo kwa michezo mingine ikiwemo soka. Naam, karibu tuendelee kutazama yale ambayo tulionayo mengineyo. Zaidi ya mashabiki 200 wa Yanga kutoka mkoani Mwanza wamejiunga rasmi na kuwa wanachama wa klabu hiyo baada ya kupata kadi mpya za wanachama. Mashabiki hao ambao ni wanachama wa matawi ya Bujingwa na kona ya Kanyenze Kisesa wamefanikiwa kupata kadi zao kwenye zoezi la usajili ambao linaendelea kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa baada ya kukamilisha masharti ya kulipa viingilio. Habari zaidi na Innocent Alois.
Siku iliyosubiriwa kwa shauku imewadia. Ni zoezi la usajili wa wanachama wapya wa klabu ya Yanga mkoani Mwanza.
Zoezi so far linaendelea vizuri mpaka sasa hivi hapa na watu kama 52, lakini bado kuna watu wengine wanaongezeka hawajakamilisha. Kwa hiyo kwa eneo kama hili leo nitapata 100 plus.
Zaidi ya mashabiki 200 wamejipatia kadi.
Mpaka leo hii tunafika mpaka hatua ya kupata kadi. Tunapenda sana Yanga. Malengo tulionayo, cha kwanza tunataka tuisupport timu yetu, kila sehemu ipo na sisi tuwepo.
Sasa wanaringa na kadi zao vifua mbele kwa majigambo, na wanasema kupata kadi ilikuwa ni kama njozi ya usiku sio kucha.
Na furaha sana siku ya leo kwa sababu nimepata kadi na rasmi sasa nimekuwa mwanachama ambaye natambulika.
Kwa siku ya leo nina amani kwa sababu nimeipata hii kadi. Natembea kifua mbele popote pale. Nikienda pale makao makuu ya Yanga siulizwi na mtu yoyote kwa sababu tayari kibali nimekipata.
Ukiwa na hii kitu inakupeleka popote pale, kuanzia game utaangalia, matibabu utapata, utashangilia kwa amani na uhuru, maana tayari wewe ni shabiki wa Yanga na Yanga kuna raha.
Wanasema huu ni mwanzo wa kutimiza malengo ya tawi kwenye mafanikio ya klabu.
Ninapokuwa mwana Yanga sina hii kadi ni sawa na kupika mboga bila chumvi. Yaani hapa nilipo nimeshampa mshahara Aziz Ki kidogo, Pacome nimempa, Chama nimempa, nimempa Diarra.
Kija Mnyete ni mratibu wa matawi ya Yanga mkoani Mwanza.
Hili kwangu sasa litakuwa ni tawi la 78 katika mkoa wangu wa Mwanza, tawi la 78, lakini kwa sasa hivi litakuwa ni tawi la kwanza kuwa na wanachama ambao wamekizi vigezo.
Anasema suala la kuwa mwanachama ni jambo moja, lakini kulipa karo ya mwaka ikawe desturi.
Viongozi wa matawi yote mkoa au na nchi nzima wanaonisikiliza watoe hamasa kwenye matawi yao, wahakikishe watu wanalipa ada. Ada ndio uti wa mgongo, ada ndio suluhisho la matokeo.
Innocent Alois, Azam Sports.
Naam, tukiendelea kusalia hapo hapo kwa wanachama wa Yanga kule kijiji cha Hingawali, halmashauri ya Mtama mkoani Lindi, na wenyewe pia wamezindua tawi lao ambalo walianzisha Machi 2023 likiwa na mashabiki 457, lakini mpaka sasa tawi hilo lina wanachama rasmi ambao ni wanachama hai 95, huku idadi hiyo kwa maana idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka kufikia wanachama 150 ifikapo mwezi Novemba mwaka huu. Mwanamichezo wetu Omari Mikoma ana taarifa ya kina.
Licha ya mafanikio hayo waliopata wanachama na mashabiki wa tawi hilo ambao wameonesha kuwa na kiu kubwa ya kuisaidia timu yao kufika mbali, wakaweka wazi malengo ya kuendeleza tawi hilo mara baada ya uzinduzi kukamilika.
Malengo ya tawi letu ni pamoja na haya yafuatayo. Moja, kuhakikisha wanachama wote waliokata wanalipia kadi zao kila mwaka ili kadi isiwe mzigo mfukoni. Makofi kwa Yanga tafadhali. Mbili, kuhamasisha mashabiki wengi zaidi kujiunga na timu ya Yanga.
Baadhi ya wanachama wa tawi hilo wakapata nafasi ya kutoa maoni yao, huku wakitumia nafasi hiyo kutuma salamu mahususi kwa mtani wao, hasa kuelekea katika mechi yao inayotarajiwa kuchezwa tarehe 19 Oktoba mwaka huu.
Natuma ujumbe kwa injinia aangalie haya matawi.
Jinsi ilivyo, na wakae watathmini kwanza kwamba matawi kufungua kwa kufika idadi ya watu 100, wajaribu kwamba kutafuta sheria nyingine ili hata kama kufikia matawi kama 50 wanafungua tawi rasmi ili wanachama watakuwa wanaongezeka taratibu taratibu. Lakini tupo pamoja kwa kuiunga Yanga wote wananchi, na imani tarehe 19 Simba atakuwa tena mkono, hilo lina wasiwasi.
Watani wajipange sana, kwa sababu sisi mwaka huu yani tupo vizuri. Tunachoomba wana Yanga au wananchi, yani tukae mkao wa kula katika kupambana na wenzetu wa Simba, na wakae chonjo katika kusubiria hiyo siku ya tarehe 19.
Niwaombe viongozi na wanachama wa Yanga tuwe wajanja basi, tuingize wanachama kwa kasi ili tuweze kumshinda mpinzani.
Kutoka Lindi, mimi ni Omar Mikoma, Azam Sports.
Naam, ni kufahamishe kwamba kaimu msajili wa vyama vya michezo Evod Kyando amethibitisha kuwa ni vyama 16 tu vya michezo ambavyo mpaka sasa vimewasilisha taarifa ya mapato na matumizi kwa Baraza la Michezo la Taifa BMT. Pamoja na mambo mengine, anatoa wito hadi kufikia Oktoba 10 mwaka huu kwa vyama na mashirikisho yote kuhakikisha wanakamilisha mchakato huo, na amesema baada ya hapo ripoti itawasilishwa kwa waziri wa michezo kwa ajili ya mchakato wa kuvifuta vyama ambavyo havijawasilisha taarifa zake.
Sisi tukisema vyama vya michezo tunamaanisha vikundi vyote vya michezo bila kujali ni chama, kituo, klabu au shirikisho. Na jambo kubwa ambalo tulizungumza nao lilikuwa ni kuwataka wawasilishe hesabu za fedha kwa msajili, na hii ni kwa mujibu wa sheria, ambapo sheria yetu ya Baraza la Michezo la Taifa pamoja na kanuni zake vinawataka wadau wote wa michezo wanaosajiliwa chini ya Baraza la Michezo la Taifa kuwasilisha taarifa za fedha kwa maana ya vitabu vinavyoonyesha mapato yao na matumizi yao vikiwa vimeidhinishwa kitaalamu kabisa kupitia wakaguzi wa hesabu waliothibitishwa kwa mujibu wa sheria. Ninatoka kuwaambia wazi kwamba uwasilishaji ni dhaifu kwa sababu vyama vilivyowasilisha ni vichache kulinganisha na idadi kubwa ya vyama ambavyo vilipaswa kuwasilisha taarifa hizo. Tunavyo vyama jumla vyama vya michezo vifikavyo idadi ya 13,392, na kati ya vyama hivi vyama vilivyowasilisha mpaka sasa ni vyama 16 tu. Adhabu kali zitafuata kwa mujibu wa sheria, ikiwemo kufutiwa usajili. Na ninaposema kufutiwa usajili sio kwamba ni habari ya kusadikika. Hivi ninavyozungumza na nyinyi, kikosi kazi kiko kwenye mchakato, licha kwamba kinazipitia taarifa hizi zilizowasilishwa na kuorodhesha na kuwasilisha mapendekezo ya wale ambao hawajaziwasilisha.
Naam, ni Evod Kyando huyo kaimu msajili wa vyama vya michezo Tanzania. Kwingineko, mashabiki na wapenzi wa soka mkoani Njombe wametoa maoni yao kuelekea katika hatua ya upangaji wa makundi ya kombe la shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mimi kama shabiki wa Simba nasema kila timu ambayo itakuja mbele yetu sisi ije. Kuna majanti makubwa ambao walikuwa wako Afrika huo. Tumepanga nao kwenye hatua za makundi, tumecheza nao, tumeonyesha Simba ameshashika nafasi ya kwanza ikiwa na Al Ahly, ikiwa na AS Vita, tumeongoza kundi tukiwa na pointi 12, tukiwa nafasi ya kwanza.
Hii sisi hatua makundi mapema tunaingia, wao wanavyojigaragaza kujitafuta tafuta, sisi wenzao tuko namba 1. Sisi tushakaa namba 1, Aliana anatusubiri nyuma. Anakuja Taifa tunamkanda kwake, katubahatisha bahatisha. Sisi hatuwazi. Tupewe nani? Wale waliomshinda Mamelodi sisi tunamtaka.
Sio wageni wa mashindano sisi. Tulianza shirikisho tukafika fainali. Wakasema kwamba mashindano ya wadogo si ya waliofeli, tukaingia klabu bingwa msimu uliopita. Wenyewe walishuhudia moto ulivyowaka kule Afrika Kusini. Bila namna gani vipi za watu pale, habari ilikuwa inaonekana tulikuwa wapi na tungekuwa wapi mpaka leo. Kwa hiyo unavyozungumzia mimi leo kwamba tunachezesha makundi, tunatamani nani? Mimi siwezi nikawa najibu sahihi, labda tuwaulize wao Waarabu wanatamani nani aje kutoka kwetu. Ila mimi siwezi kusema natamani nani, mimi yoyote aje.
Ya Yanga kwa kweli inakwenda vizuri mno, na usajili wamesajili vibaya
Alafu ni vizuri, yani watu wanacheza, wanajituma, wana moyo. Mimi naona hata magoli ya mama ndio yanayosababisha kwanza tukimbie na kuweza kujichukulia zile point ambazo kwa kweli ni muhimu.
Naona vilabu vyetu vya Tanzania vikifanya vizuri na vikipiga hatua kubwa zaidi, hasa zaidi vikichagizwa na Madam President, kwa maana ya Rais Samia Suluhu Hassan. Tayari amekuwa akiwaonesha njia na wameweza kufanya makubwa baada ya yeye kuweka lile goli la mama ambao limekuwa likileta chachu kubwa kwenye ushindani. Kwa upande wa Simba Sports Club, upande wa Yanga nafikiri ni viongozi wa hizi vilabu vyote viwili, mabenchi ya ufundi kwa maana ya Mwalimu Gamondi pamoja na Fadlu kuchanga vyema karata zao.
Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imeombwa kutazama mchezo wa pool table kwa jicho la kipekee kama ilivyo kwa mchezo wa soka ili kutengeneza ajira kwa vijana wenye vipaji na kuongeza ushindani kitaifa na kimataifa. Wakizungumza kwenye mashindano yaliyofanyika mjini Mafinga huko Iringa, kwa mshindi wa kwanza kuibuka na kitita cha shilingi 300,000, wadau wa mchezo huo wanaona ipo haja ya kujengwa kwa maeneo maalum ya mchezo huo wa pool table. Ndani wa taarifa hiyo na mwandishi wetu Mohamed Nyaulingo.
Ni mwendo wa kusukuma bakora tu kunako eneo hili, na hamasa imekuwa kubwa zaidi. Mbwembwe na umakini ni sehemu ya silaha kwenye mchezo huu, lakini kidevu lazima kiguse fimbo yako. Ipo dhana ya wengi kudhani mchezo huu ni wa kihuni. La hasha, sasa umegeuka kuwa fursa.
Ni michezo kama michezo mingine. Kwa hiyo tunaomba wadau washiriki waweze kuweka nguvu kwa vijana ili tuendelee na mchezo wetu ukue zaidi.
Kuna watu wanapata ajira mpaka nje ya nchi kwa kupitia mchezo huu wa pool ambao watu wanauona kama ni mchezo fulani mdogo sana. Lakini kikubwa ni watu wengi wanatakiwa watambue pool ni nini. Ukiangalia katika takwimu za kawaida, kila mtaa huwezi kukosa meza ya pool. Kwa tukitumia vizuri fursa hii, tutawafanya jamii hii ya vijana ikae sehemu salama.
Wadau wa mchezo huu sasa wanaona ipo haja kwa serikali kuongeza nguvu, kwani imekuwa fursa kwa vijana wengi kujipatia kipato, lakini serikali imetia nguvu zaidi kunako michezo mingine.
Kwamba serikali ingetia nguvu kubwa pia kwenye mchezo wetu wa pool table kama inavyotia nguvu kwenye michezo mingine, nikimaanisha mpira wa miguu, mpira wa kikapu, kuna netball, kuna volleyball, kuna golf. Ikiweza kutia nguvu kubwa sana pia kwenye mchezo wetu, tungefika mbali.
Mashindano haya pamoja na kuibua vipaji yamelenga pia kuhamasisha vijana kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kwenye serikali za mitaa sanjari na kuchagua viongozi madhubuti.
Sisi kama Rian tukaona sasa umefika wakati wa kuweza kuwahimiza vijana wenzetu kuingia sasa kuwa mbele, kuwa front kwenye swala zima la uchaguzi. Lakini si hayo tu, kitu kingine ambacho tumeweza kulenga ni kuwakutanisha vijana kwa pamoja. Huu mchezo wa pool table kipindi cha nyuma ulionekana kama ni mchezo wa kihuni sana, lakini leo hii tumeamua kuupa heshima mchezo huu kwanza kwa kuhakikisha kwamba kila mchezaji ambaye yuko hapa anapata stahiki yake kulingana na uchezaji wake.
Hii ni haki yetu kikatiba. Tujitokeze kwenda kujiandikisha kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 tutaandikisha kwa ajili ya kupiga kura katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa.
Sisi tumejipanga 100% kushiriki kwenye uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa.
Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Mafinga.
Msimu wa pili wa michuano ya Ngurangwa Super Cup ambayo inashirikisha jumla ya timu 26 kutoka vitongoji mbalimbali wilayani Kigamboni imefikia tamati, huku ikishuhudia Daladala FC ikinyakua ubingwa wa michuano hiyo. Taarifa ya Hassan Hemedi Mvula inasomwa na Shaban Maulid.
Akizungumza wakati akifunga mashindano hayo, mgeni rasmi mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Abbas Mtemvu amewataka vijana kuitumia michezo katika kuleta amani na utulivu kwa taifa, hasa wakati huu kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kwa hiyo vijana wanacheza, lakini pia anataka umma ujue kwamba kipindi hiki cha mama mambo gani yamefanyika. Kwa hiyo ni kweli tukio hili lina umuhimu sana. Kwanza kaamua kufanya mashindano haya ili kuelewesha umma wa kata yake Mji Mwema, lakini wa Kigamboni nzima, mambo gani yamefanywa na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Katuweka kwenye ubao pale, katueleza mambo mengine hata sisi tulikuwa tujui. Kwa hiyo hiyo sababu moja kubwa.
Aidha, kwa upande wake diwani wa kata ya Mji Mwema ambaye ndiye mwandaaji wa mashindano hayo Amesema huu ni mwaka wa pili wa michuano hiyo na mafanikio yake yameanza kuonekana.
Tumefanya maboresho ya mwaka jana. Mwaka jana mshindi wa kwanza alikuwa amepata ng'ombe mwenye thamani ya shilingi 800,000, lakini mshindi wa pili akapata 500,000, wa tatu akapata 300,000. Lakini mwaka huu tumefanya mara mbili yake. Mshindi wa kwanza tunatoa pesa taslimu shilingi 1,500,000, mshindi wa pili tunampa shilingi 1,000,000. Lakini tuna kocha bora, tuna zawadi pia ya kikundi bora cha ushangiliaji ambayo kilichokuwa kinaleta hamasa na kuchagiza shilingi 200,000. Kocha bora atapata shilingi 50,000, man of the tournament kwa maana mchezaji bora wa mashindano atapata shilingi 50,000, mfungaji bora pia atapata shilingi 50,000. Kwa hiyo hizo ndo zawadi kwa ajili ya mwaka huu, lakini mwakani tunaamini tutafanya mara mbili ya hapa ili kuendelea kuleta hamasa zaidi na michuano iendelee kuwa na mvuto.
Timu ya Daladala FC imefanikiwa kuibuka mbabe kwa changamoto ya mikwaju ya penalti 5-4 dhidi ya Kibada FC na kujipatia kitita cha shilingi 1,500,000.
Ni sauti ya Mohamed Salim huyo katika taarifa yake Hassan Hemedi Mvula. Kocha wa Atletico Madrid Diego Simeone ameomba mamlaka ambazo zinasimamia ligi kuu soka nchini Hispania La Liga kuchukua hatua kali za kinidhamu baada ya mashabiki na wachezaji wanaohamasisha vurugu kwenye michezo yote ambayo inaendelea kwenye La Liga. Tupate undani wa taarifa hiyo na Saidi Msume.
Simeone mwenye umri wa miaka 54 ambaye pia ni raia wa Argentina amesema watu wote wanaohusika na matukio hayo wanapaswa kufungiwa kuingia uwanjani na klabu zao, kwani mchezo wa soka hauhitaji watu wenye vurugu, bali mashabiki wanaohitajika ni wale wanaounga mkono wachezaji kwa kuwashangilia na kuwapa moyo. Kauli ya Diego Simeone inakuja baada ya mchezo wa dabi ya Madrid iliwakutanisha Atletico Madrid dhidi ya Real Madrid Rossi Branco uliochezwa kwenye dimba la Wanda Metropolitano Septemba 29 mwaka huu kusimama kwa dakika 20 baada ya mashabiki wa Atletico Madrid kumrushia vitu uwanjani mlinda mlango wa Madrid Mbelgiji Thibaut Courtois. Mchezo wa dabi ya Madrid ulioonyeshwa mubashara kupitia king'amuzi cha Azam TV kupitia chaneli ya Azam Sport 3 HD ulimalizika kwa sare ya bao 1-1, huku bao la Madrid likifungwa na mlinzi Eder Militao dakika ya 64 kabla ya mshambuliaji Angel Correa kuisawazishia Atletico Madrid dakika ya 95. Atletico Madrid inashika nafasi ya tatu katika La Liga ikiwa na alama 16 baada ya michezo minane, huku Real Madrid ikiwa nafasi ya pili ikiwa na alama 18 kwenye michezo minane, ilhali FC Barcelona ikiongoza msimamo wa La Liga 2024-25 ikiwa na alama 21 kwenye michezo 8 waliocheza mpaka sasa. Saidi Msumi, Azam Sports.
Namna nyota wa tennis Jack Draper yeye amejiondoa kwenye michuano ya Shanghai Masters baada ya kupata majeraha katika mashindano ya Japan Open Jumapili iliyopita. Akida Kilango na taarifa ya kina.
Draper mwenye umri wa miaka 22 alipatiwa matibabu kwa matatizo ya tumbo kwenye hatua ya robo fainali dhidi ya Mfaransa Ugo Humbert kabla ya kuamua kujiondoa kwenye michuano ya Shanghai Masters. Jack Draper anashikilia nafasi ya 20 kwa viwango vya ubora wa tenis duniani kwa upande wa wanaume. Alijumuishwa kwenye kikosi cha Uingereza katika kombe la dunia la tenis maarufu kama Davis Cup na kupoteza kwenye michezo miwili iliyofanyika mjini Manchester, Uingereza. Upande mwingine, nyota wa tenis Mhispania Carlos Alcaraz anayeshika nafasi ya tatu kwa viwango vya ubora wa tenis duniani kwa wanaume atapambana na Mrusi Daniil Medvedev anayeshika nafasi ya tano kwenye michuano ya nusu fainali ya michuano ya wazi ya tenis ya China, mchezo ambao utachezwa Oktoba mosi mjini Beijing. Alcaraz mwenye umri wa miaka 21 amefuzu kwenda hatua ya nusu fainali baada ya kumchapa Mrusi Karen Khachanov kwa seti mbili mfululizo. Alipata ushindi wa 7-5 seti ya kwanza na seti ya pili akapata ushindi wa 6-2, huku bingwa wa zamani wa Marekani Mrusi Medvedev akimchapa Muitaliano Flavio Cobolli kwa seti mbili mfululizo, yani 6-2 na 6-4.
Naam, na taarifa hiyo ndiyo inahitimisha Mshike Mshike hii leo, lakini nikumbushe saa 4 kamili usiku kama kawaida Azam Sport 3 HD, mwendelezo wa ligi kuu soka nchini Hispania La Liga. Palmas wako ugenini, wanacheza dhidi ya wenyeji Villarreal. Na kwa kukamilisha nikukumbushe miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo siku huu. Young Africans yaanza hesabu mapema kuziwinda alama tatu za Pamba Jiji. Ligi kuu ya NBC kuendelea kesho kwa mchezo mmoja, Tanzania Prisons uso kwa uso na Fountain Gate FC. Na nyota Ufaransa Antoine Griezmann rasmi atangaza kustaafu. Naam, nikushukuru kwa kuungana nasi hii leo. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki, mimi ni Fatma Abdallah Chikayo. Siku mwema.